Faraja kuona pia watu wa sanaa wapo katika michezo.
Shukrani, mimi nashukuru sana.
Niambie kitu gani huwezi kukisahau katika mchezo wa leo hapa kwa Mkapa?
Ukiacha mechi iliyoisha Enonga kucheza namba 6, lakini pia na leo amecheza namba 6 mwanzo mpaka karibia mpira unaisha. Ni kitu ambacho unajivunia kwamba una mchezaji ambaye anaweza akanyumbulika kwa namna moja au nyingine. Yep.
Lakini kingine vipi kuhusiana na mwenendo wa timu yenu? Watu wanasema sio wakati wa Simba kutupa taulo, kwa maana hakuna kukata tamaa. Bado naamini kuna uwezo wa kupigana mpaka tone la mwisho kuhakikisha kwamba ubingwa wenu mnautetea.
Kupigana ni jukumu la wachezaji. Umenifahamu vizuri, na benchi la ufundi lenyewe lina jukumu hilo la kuweza kupigana. Umenifahamu vizuri. Kutetea ubingwa kufanyaje au ni maswali mengine ambayo unaweza ukajibu ikawa unajibu ndivyo sivyo. Umeelewa bosi wangu? Yeah.
Nimekuelewa sana. Neno moja kwa mashabiki wenzako wa Simba.
Kitu ambacho mashabiki wa Simba wanakiona, unajua ikimvuja, yani mvua ikinyesha ndo unagundua panavuja wapi na wapi na wapi. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wanaona. Mashabiki tuko juu, tunapanga sabu zetu, tunaona nani akae nani atoke, lakini viongozi wanaona vilivyo, yani manake ligi imekuwa kama ina ushindani fulani ambao next time watu wanaweza wakajua nini kifanyike nini kisifanyike. Hivyo tu Mnyamwezi.
Nikushukuru.
Poa.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.